Inawezekana ulishawahi kukutana na mtu ambaye anapenda kujichekesha mwenyewe, yaani kitu kidogo tu huwa anacheka kwa sauti au huwa anatabasamu. Inawezekana mtu huyu pia akawa ni wewe. Lakini je, ulishawahi kujiuliza kitu gani ambacho watu wanaopenda kujichekesha wenyewe wanapitia? Kuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Let's go. Kitu cha kwanza ambacho watu ambao wanapenda kujichekesha wenyewe wanapitia basi ni kuonekana kituko. Kuna muda watu wanashindwa kuwaelewa watu ambao wanapenda kujichekesha wenyewe, hususan ikiwa katika suala la serious, kwa sababu watu wanaweza wakawa wanazungumza jambo la serious, wao ghafla tu wakaanza kutabasamu au wakaanza kucheka chini chini, na hii inatokea sana ikiwa kwenye kikao au wakiwa wamekaa watu wawili, mtu ambaye anapenda kujichekesha mwenyewe na mtu wa kawaida. Ikitokea mtu wa kawaida anaeleza jambo la serious kwa mtu ambaye anapenda kujichekesha mwenyewe, ghafla tu yule mtu ambaye anapenda kujichekesha mwenyewe anaweza akaanza kucheka chini chini. Sasa mtu anashindwa kuelewa inakuwaje kwamba mimi naeleza jambo la serious au hapa tu kwenye kikao tunazungumza mambo ya serious, lakini yeye anaanza kucheka. Lakini sasa kusema ukweli ni kwamba hao watu ambao wanapenda kujichekesha wenyewe ni watu ambao wana aibu sana. Mara nyingi sana ni watu ambao wana aibu, wana aibu mno. Kaa chunguza hilo. Kwa hiyo ikitokea wamegongana macho kwa macho na mtu ambaye anazungumza naye, au imetokea watu wanamwangalia, basi ghafla anaanza kutabasamu mwenyewe au kujichekesha mwenyewe. Lakini pia mara nyingi kuna mambo huwa yanaendelea ndani ya kichwa chao, kwa hiyo huwa wanakuta wanaanza kutabasamu mwenyewe. Sasa kwa vile wanaibu sana, ikitokea mtu ambaye anazungumza jambo la serious akamuuliza kitu mtu ambaye anapenda kujichekesha mwenyewe, kisha akamwangalia machoni, macho yao yakagongana, basi ghafla tu yule mtu ambaye anapenda kujichekesha mwenyewe ataanza kucheka kidogo au kutabasamu. Sasa si kama wanafanya hivyo kwa sababu labda wanapenda, hapana, wanafanya hivyo kwa sababu wana aibu sana, hawawezi kuangaliana sana machoni. Kwa hiyo watu wanashinda kuelewa kwa nini huyu mtu tunazungumza jambo la serious, lakini yeye anaanza kutabasamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwamba waonekana kituko. Kitu cha pili ambacho watu ambao wanapenda kujichekesha ovyo wanapitia basi ni kupata msaada kidogo. Mara nyingi watu hawa wanapohitaji msaada huwa wanapewa msaada kidogo tu, maana watu wanaona muda ni mwingi wana furaha. Kwa mfano, wakiwa wanataka msaada kimawazo au wakiwa wanapitia hali ngumu, basi wakiomba msaada mara nyingi huwa wanapatiwa kwa uchache sana, tofauti na watu wengine, kutokana wanaonekana kama vile hawana shida, kila muda wanacheka. Kwa hiyo watu wanahisi kama hawana haja ya kupewa msaada mkubwa. Kwa mfano, akiwa anapitia jambo gumu, labda kaachwa au maisha magumu, anahitaji msaada wa kimawazo, basi hapewi kama vile anavyopewa watu wengine, huwa anapewa kwa njia ya kawaida sana. Sasa unakuta watu hawa mara nyingi hawapati msaada ipasavyo, na kitu hichi kinapelekea wawe na mawazo sana, kutokana hata kama mtu alitokea aliwafariji, basi ile faraja inakuwa ni ndogo, kwa hiyo inakuwa haija replace, inakuwa haijafikia kiwango cha maumivu ambacho anapitia. Msaada aliopewa na kiwango ambacho cha maumivu anachopitia basi haviendani. Kwa hiyo hichi ni kitu cha pili ambacho hawa watu wanapitia. Kitu cha tatu ambacho watu ambao wanapenda kujichekesha ovyo wanapitia basi ni kutokuonyesha hisia zao halisi. Hili pia ni tatizo kwa watu ambao wanapenda kujichekesha ovyo, kwa sababu kuna muda huwa wana huzuni, kuna muda huwa wana hofu, lakini hawaonyeshi kwa watu, huwa wanajichekesha tu, kitu ambacho si kizuri kwa afya yao ya akili na kitu ambacho kinapelekea msongo wa mawazo. Watu hawa ambao wanapenda kujichekesha ovyo, hata wawe na mawazo vipi, hata wawe na hofu vipi, wakikaa tu mbele ya watu, basi wataanza kujichekesha kama kawaida yao. Sasa kitu hichi si kizuri, kwa sababu wanakuwa wanaficha hisia, wanapambana na hisia, kitu ambacho kinaweza kupelekea Kupata tatizo la afya ya akili. Sasa vipo vitu vingi ambavyo watu ambao wanapenda kujichekesha wenyewe wanapitia. Hivi ni baadhi yao. Je, kuna vitu vingine ambavyo unavijua kuhusiana na watu hawa ambavyo vizito wanapitia? Niambie hapo chini kwenye comment. Tafadhali usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo chini ya subscribe and bye bye.